Kuzaliwa mara ya pili, ushuhuda wangu. Naona maisha ni yenye maana, ni kutumikia Mwokozi. Kuishi ni Kristo na kufa faida kwa kila Mkristo wa kweli. Naona maisha ni yenye maana, ni kutumikia Mwokozi. Kuishi ni Kristo na kufa faida kwa kila Mkristo wa kweli. Yeye atakayekuzwa naye kwanza aziliwe kuwa vumbi, mwana wake mwema na ambaye Baba humupenda humurudi. Hivyo Mungu awakamilisha watu wake kwa mateso huku, na zaidi kuwafahamisha kulijua pendo lake kuu. Na ikiwa raha ya dunia yatoweka katika jaribu, mwaminifu atafurahia Mungu wake, kwani yu karibu. Na mavuno ya taabu yake yakichomwa na kuharibika, atategemea Bwana wake, na kwa hiyo hatanungunika. Jipe moyo enyi kundi dogo, na msiogope hatarini. Shika neno la Mwenyezi Mungu, litawaongoza safarini. Haleluya, kwani majaribu yahimiza msafiri mwendo, hata ataona kwa karibu mji wa amani na upendo. Jipe moyo, jipe moyo katika maji mengi, katika zoruba, katika mawimbi, katika tufani, katika moto mkali, katika jangwa. Jipe moyo, uendelee mbele, maana majaribu yahimiza msafiri mwendo. Heri avumiliaye majaribu, maana akishashinda atapokea taji ya uzima. Haleluya. Mama, baba, dada, kaka, nataka kupitia ushuhuda huu upate kujitambua na kujiangalia kama vile ndani ya kioo. Natafuta kukuambia mahali Bwana amenitoa na mahali amenifikisha. Amenitoa gizani, amenitia nuruni. Amenitoa mautini, amenitia uzimani. Basi kupitia picha, Roho Mtakatifu akufunulie, akuangazie na akufundishe mwenyewe. Haleluya. Ogopeni Mungu mwenye uwezo wote, Anaweza badilisha maisha yako. Nimetoka hapa katika hali hii. Kweli kweli ninawaambia ninyi, kama punza mbegu ya ngano isipoanguka kwa udongo na kufa, inakaa peke yake, lakini kama ikikufa inazaa matunda mengi. Yeye anayependa uzima wake ataupoteza, naye anayechukia uzima wake katika ulimwengu huu atauchunga hata uzima wa milele. Kama mtu aliyekuwa katika usingizi mzito, kisha wanamumwangia maji ya baridi sana, nikaamuka kwa haraka. Mwanzo wa uamsho wangu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Kupitia picha hii, kama vile mnavyoniona, nilivyoonesha mbele, ilikuwa kifo cha mtoto wetu. Tulipo muzika, nilikuwa kama vile mtu ambaye alikuwa amelala usingizi wa ajabu. Maisha yangu yalikuwa kama vile mtu ambaye alikuwa analala usingizi wa ajabu, usingizi mkali sana. Kisha wanakuja kama vile wananimwagia maji ya baridi. Hapo hapo nikashituka, nikakosa vile natoka ulimwengu moja naingia mwingine ulimwengu. Hapo hapo macho yangu yakafunguka. Nikaanza kuona mambo ambayo sikukuwa ninaona. Nikaanza kuelewa mambo ambayo sikuwa naelewa. Sauti hata ya Mungu nikaanza kuisikia. Nikaanza kujiuliza mengi. Maisha yangu yakawa ya maulizo mengi. Nikaanza jiuliza, leo na mimi nikifa nitakuwa wapi? Je, niko tayari kukutanana na Mungu? Nitamwambia nini? Je, parapanda ikilia leo ninaweza nikaenda? Nikaanza ona maisha, nikaanza jiuliza mingi kuhusu maisha. Nikakiona kumbe kuko shimo kubwa kati yangu mimi na Mungu. Kumbe ingawaje nilikuwa nawaza natumikia Mungu, lakini matendo yangu, akili yangu ilikuwa inafungwa na matendo yangu yalikuwa mbali na yeye. Lakini hayo yote sikukuwa naona, maana nilikuwa kipofu. Nilikuwa mtumwa wa dhambi bila kujua. Mungu atusaidie sana. Basi kupitia hii njia, hii mlango, hii kipindi ya maisha, nikasema nitamtafuta Mungu. Mungu atusaidie. Na neno lake linatuambia, ukinitafuta kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote, kwa moyo wako wote utaniona. Haleluya. Bwana anaonekana. Maadamu anapatikana, nikamtafuta na kumtafuta, akajidhihirisha kwangu. Oh, macho yangu yakafunguliwa. Nikaanza ona maisha yangu ya zamani, jinsi nilikuwa. Kumbe nilikuwa mbali na Mungu, kumbe nilikuwa mbali na wokovu. Nikaona zambi zote nilizozifanya. Nikajikuta kama vile Sauli. Saulo alikuwa na waza iko katika kweli, kumbe iko mfungwa. Oh, nikatubu zambi zangu. Nikalia, nikamwambia Bwana Yesu nisamehe. Yote niliyoyafanya unisamehe. Yale ambayo nilikuwa nawaza ninajua na kumbe sijui. Kumbe nilikuwa katika usingizi bila kujua. Oh, ni sikitiko, kumbe nilikuwa nimefungwa akili bila kujua. Basi nikatubu zambi zangu. Bwana Yesu akanibatiza kwa nguvu, kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Na hapa nikaanza maisha sasa na Bwana Yesu, safari na Bwana Yesu. Maisha yakabadilika.
Maisha yakabadilika, mwili ukabadilika. Oh, mwili ukapunguka. Mimi ambaye nilikuwa karibu na kilo 80, nikashuka kabisa, nikakuwa karibu na kilo 40. Mungu atusaidie sana. Huwezi tafuta uso wa Bwana na uokoe uso wako. Kwa kutafuta uungu unaweza kupoteza uutu. Nilipoanza kutafuta uso wa Bwana katika maombi, katika utakaso, maneno ya Bwana nikaanza kuyasikia kweli, neno la Mungu likakuwa wazi mbele yangu. Kwa kweli katika mafungo mwili ukapunguka, nikachekwa, nikadharauliwa, nikaonewa, lakini sikukuwa najali tena. Nilikuwa namuona Yesu tu, uzuri wa Yesu, nitafute Bwana Yesu, ufalme wa mbinguni. Nilikuwa tayari hata kukufa kwa ajili ya Yesu. Chakula haikuwa tena na nibeba wakati, mwili ule ambao nilikuwa natengeneza napendeza, ile yote haikuwa inanisumbua tena. Nikawekwa huru. Haleluya. Nikawekwa huru nikitafuta uso, nilikuwa penda nimuone Mungu. Kweli kweli nimuone Mungu. Nikasema Baba, nataka nikuone kweli kweli. Na akajidhihirisha kwangu. Haleluya. Ingawaje nimegonda hapo. Mama, hapo nilikuwa nikitoka katika mafungo ya miezi 7. Asubuhi mpaka jioni sikuli sinywi na kukula siku 5 kwa juma. Lakini niko mzima, niko mzima na hakuna hata siku moja niligonjwa, hakuna hata siku moja nilikosa nguvu. Mungu wa miujiza, Mungu wa maishara. Hivi kama mtu akiwa ndani ya Kristo, yeye ni kiumbe kipya. Maneno ya zamani yamepita, tazama maneno yote yamekuwa mapya. Haleluya. Haleluya. Nani kama simba wa kabila la Yuda? Nani kama Mwenyezi Mungu wa zamani zote, kimbilio la vizazi vyote, tumaini, tegemeo, msaada, ngao na kigao. Jehova Jire, Jehova Rafa, Jehova Shalom, Jehova Nisi, Elioni, El Sabaoth, Elohim, Elolam. Nani kama baba yetu mwenye nguvu? Haleluya. Mungu asiyeshindwa, Mungu asiyechoka, Mungu asiyegeuka. Hapo kulipita tu miezi fulani tu, kidogo tu, mwili ukaanza kurudi. Bwana Yesu akanipa mwili ambao yeye anataka niwe nao. Hapana ule mwili nilikuwa nao wa utumwa wa zamani. Mungu atusaidie. Siye mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Siye mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Yu hai, yu hai, yu hai ndani yangu. Siye mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Kwa sababu hii ndugu, ninawasihi ninyi kwa rehema za Mungu, mtoe miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kupendeza Mungu, ndiyo utumishi wenu ulio na maana. Jina la Bwana libarikiwe. Siku Bwana aliponiweka huru, tangu hapo nikasema mwili wangu, maisha yangu yote nimempatia Bwana. Oh, na nikatoa mwili kuwa dhabihu takatifu. Nikasema mwili wangu nabaki naturel, nabaki kama vile Mungu alivyoniumba kabisa, nabaki naturel kama vile sadaka takatifu. Mwili wangu upendeze katika roho kwanza na katika mwili nipendeze, lakini nakataa kujitia vitu vya mingi mingi ambavyo vinafungua mara mlango kwa adui. Mungu atusaidie sana. Mungu atuwezeshe sana. Basi hapa ninapenda kuambia kwa mafupi maisha yangu jinsi nilikuwa tangu udogo mpaka jinsi nilifikia mahali ambapo nilikutanana na Bwana kabisa kabisa. Ni picha lakini sio zote za maisha yangu, ni zimoja zimoja. Hapa nilikuwa na miaka 8 katika mikono ya baba yangu na mama hapo karibu.
Nashukuru Mungu kwa wazazi alitupatia, wametulinda tangu utoto, wametufunza neno la Mungu. Tunashukuru sana kwa baraka zote. Mungu awaongezee maisha, waendelee kuishi maisha marefu. Haleluya. Baba alikuwa akinipenda sana, amenishika katika mikono yake. Nilikuwa nalia sana. Nakumbuka baba alikuwa akinifundisha sana nyimbo za wokovu ningali mdogo. Na hivi naanza kuona matokeo. Tufundishe watoto neno la Mungu, maana hata wanapozeeka hawatasahau. Haleluya. Hapa ningali nakomaa na rafiki yangu wa utotoni. Hapa tuko na dada zangu na wadogo zangu. Tunashukuru Mungu kwa yote, na Mungu awabariki, awaongezee maisha na walinde vizuri nyumba zao, na wale ambao hawajaolewa bado Mungu awafungulie milango. Haleluya. Hapa tulikuwa tungali watoto 8, lakini kwa sasa tuko watoto 10. Tunashukuru Mungu sana kwa yote ametutendea, na mama yuko hapo katikati yetu. Hapa ni hapo Mungu amenibariki, amenishindia ujana, amenipa mume. Ninashukuru Mungu sana sana kwa mume aliyenipa. Kwa kweli ni baraka kwangu sana. Mume ambaye amenikubalia niende na ubiri injili, nitoke nyumbani niende huko na huko kutangaza neno la Bwana. Ninashukuru sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ambariki, Mungu amwezeshe, Mungu amsaidie. Aendelee kushuka chini ya mapenzi ya Mungu. Mungu akubariki. Haleluya. Tunashukuru sana kwa watoto ametupatia. Ametupa watoto wa ajabu. Baraka kubwa sana ambayo Mungu ametupatia kweli kwa kutupatia hawa watoto. Wametusaidia sana katika maisha ya kiroho. Mimi wananisaidia, sijui niseme nini. Katika maombi, katika mashauri, sijui. Mungu asifiwe sana na awabariki. Hapo walikuwa angali wadogo, lakini kwa sasa wamekomaa. Mbarikiwe sana na ninawapenda watoto wangu. Hapa ni wakati nilianza kutunga nyimbo peke yangu na kutoa mikanda, nikienda ngambo na ngambo kwa kuimba. Lakini nilikuwa tu ule ule mtu wa zamani. Hata nilikuwa nikiimba tangu utoto, niko naimba, lakini nilikuwa ule yule mtu wa zamani. Nilikuwa kabisa sijazaliwa mara ya pili. Na ninawaza niko katika mapenzi ya Mungu. Ninawaza ninampendeza Mungu, kumbe nilikuwa kipofu. Nilikuwa nimebanwa, nimetegwa na mitego bila kujua. Macho yangu yalikuwa yamefungwa bila kujua. Na ungeniambia kwamba niko mtumwa wa dhambi, niko mtumwa wa mwili, niko mtumwa wa matendo ya mwili, ningekuona kama vile adui yangu. Sababu mimi nilikuwa naona ninafaa. Na sikuwa tena najiuliza kuhusu roho yangu, sikuwa na wakati ya kuwaza yale yote. Mungu atusaidie sana. Wangapi nilivuta kwa Bwana? Wangapi nilivuta kwa Bwana kupitia matendo yangu, kupitia nyimbo zangu? Wangapi walikuja kwa Bwana? Mungu anajua. Lakini najua wakati nilipofunguliwa macho haikukuwa tena hivyo. Na vivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi yanayofaa pamoja na adabu na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala dhahabu na lulu wala kwa nguo za dhamani, lakini kwa matendo mema kama ilivyopasa wanawake wanaokiri kuogopa Mungu. Bwana Yesu alipofungua macho yangu, nikaanza kuona maandiko yakawa wazi mbele yangu. Maandiko nikaanza kuyasikia na mbele sikukuwa nayasikia hivyo. Nikaanza ona hata kuvaa, mtu anavaa, unawaza unavaa vizuri kabisa, wewe kwa macho yako unaona inapendeza, lakini je, iko sawa sawa na neno la Mungu? Je, ninavaa sawa sawa na neno la Mungu? Nikaanza kuona kumbe nilikuwa najikosesha adabu na kukosea Mungu adabu. Kuvaa mara kuacha mwili wazi, mangambo zimoja wazi. Mimi kwa siku hizi naanza sikia ni haya, naanza ona haya. Mungu atusaidie sana. Neno la Mungu likanifundisha jinsi wanawake, mwanamke wa kuheshimia anapaswa kuwa, kutii waume zetu, kuvaa kama vile inavyostahili. Mungu atusaidie. Haleluya.
Nikiimba tu, ninasema kuimba tu, mara yanaleta fujo machoni pa Mungu. Mungu atuwezeshe. Mara tunaangalia wenzetu, tunaona wanaimbaka hivyo, na sisi tunaangalia, na sisi tunafanya hivyo. Mimi ambaye wale wadogo katika imani wachanga wataniangalilia yako, wanasema yule mama si anaokoka, acha na mimi nifanye kama vile anavyofanya. Je, tuko sawa sawa? Je, nilikuwa sawa sawa na mapenzi ya Mungu? Je, Mungu alikuwa anapendezwa? Nilikiaona kwamba Mungu hakukuwa anapendezwa, sababu nilipofunguka macho nikaelewa udhaifu wangu, nikaelewa makosa yangu, nikaelewa kumbe roho yangu ilikuwa chafu. Nilikuwa nikishughulikia sana mwili kuliko kushughulikia roho. Sababu ninakumbuka kuna masiku ambayo singetokaka mnyumba na sitie tilo wala crayon. Nilikuwa nasikia kama vile niko utupu, niko uchi, sivai. Kutoka kama sijipambe nasikia omwe nisitoke. Kumbe nilikuwa mtumwa. Na Mungu anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Kumbe nilikuwa mtumwa wa dhambi, nilikuwa naabudu sanamu, mwili bila kujua. Mungu atusaidie sana. Basi ninasema kwendeni kwa Roho, hamtatimiza tamaa za mwili. Kwa sababu mwili unatamani ukishindana na Roho, na Roho anashindana na mwili. Kwa maana hizi zinapigana, hata hamuwezi kufanya maneno yale mnayoyataka. Lakini mkiongozwa na Roho, hamuko chini ya sheria. Haleluya! Kuongozwa na Roho wa Bwana. Roho wa Bwana anatuondolea kiu ya maovu, kiu ya kutamani. Maana mambo ya mwili yanaleta tamaa. Unaanza kutamani hata venye hauna. Leo hakubadilisha nywele, unaanza sikia utamani, unaona mwenzenu yuko hivi, unaanza sikia unatamani. Lakini ukiongozwa na Roho anakusaidia kushinda mambo ya mwili. Tuongozwe na Roho wa Bwana. Mungu atusaidie sana. Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini kama chumvi imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Neno la Mungu likawa wazi. Nikakiona kumbe mimi ni chumvi. Napatia watu onjo, wanaponitazama wanione, wasikie hamu ya kumtafuta Yesu, wasikie uzuri wa Yesu, waonje uzuri wa Yesu. Nikakona mimi ni chumvi, nikasema Mungu wangu uniwezeshe Baba. Haleluya. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kufichwa kama ukiwa juu ya mlima. Wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya kitunga, lakini juu ya kinara, nayo inawaangaza wote walio nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele ya watu, waone matendo yenu mazuri, watukuze Baba yenu aliye mbinguni. Haleluya. Neno la Mungu likawa wazi, kulisikia na kulifuata. Nikajua mimi ni nuru. Watu wanaponitazama wanaona, wamuone Yesu ndani yangu. Nikasema Bwana Yesu nisaidie, Roho Mtakatifu nisaidie, niwe mshahidi wako. Wanaponitazama wakutukuze wewe Mungu, na niwavute wengi waingie mbinguni. Wasifate matendo yangu ya mwili, lakini wakutazame wewe Bwana. Nikuabudu katika kweli na katika roho. Nikupendeze katika njia zangu zote. Nipendeze kwanza roho yangu, na mwili unakuja nyuma. Ahimidiwe Bwana. Alikuwa akinitazama katika hali ya mauti, nilikuwa ndani, nilikuwa karibu ya kuanguka katika shimo kubwa, akanisikilia huruma. Haleluya. Neema ya Goligota, neema ya ajabu, upendo wa ajabu. Kumbe Mungu ananipenda.
Nilikuwa nikiimba na furaha tu, na furaha, naendelea katika kuimba na furaha, kumbe niko naendelea katika upofu. Naona yote ni kawaida. Nakumbuka mara nilikuwa nafika wakati ambao singeweza hata maki, nilikuwa nasikia mbele ya kusafiri nibaki hata siku ngapi mnyumba niko najitayarisha, sababu nasema sasa mimi naenda fasi, basi nicheke, basi sema huyu anafanana maki mwili wangu nilikuwa na ukamatia sura ya ajabu sana. Mungu atusaidie sana. Sikukuwa na waza juu ya roho, sababu na roho yangu mahali kutakuwa roho yangu, na hapa ndipo kwa hazina. Sikukuwa nawaza kupendeza kabisa roho. Ile mawazo ilikuwa yanavutwa, ile ilikuwa inakokotwa. Adui alikuwa ameifunga, ameikamata kabisa. Nisiwaze. Naingia kanisani, naimba, naomba, lakini nilikuwa mbali na Mungu. Yeye mwenyewe alipokutanana na mimi akayafungua macho yangu. Oh, nikaona. Oh, nilipokuwa mtumwa wa dhambi nilipata matatizo. Bila kujua nilikuwa nikiteswa, adui alikuwa akinionea. Lakini Bwana asifiwe. Nilikuwa nikiimba, nikiomba, na kumbe niko mbali. Na kumbe niko mbali bila kujua. Bila kujua. Oh Yesu, asante. Kwa sababu hii ndugu, ninawasihi ninyi kwa rehema za Mungu, mtoe miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kupendeza Mungu, ndiyo utumishi wenu ulio na maana. Na msifananishwe kwa namna ya dunia hii, lakini mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mupate kujua sana mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu. Maandiko nilipoanza kusikia maandiko, nikaanza na mwili wangu. Huu mwili huu ni sadaka ambayo napaswa kumtolea Mungu. Sipashi fanana na ulimwengu. Haiko juu wengine wanakuwa hivi, wengine wanakuwa hivi, wanapendeza hivi, wanafanya hivi, wanavaa hivi, na mimi nianze fanya vile. Hapana. Nikaanza kuelewa, nijue mapenzi ya Mungu ni nini. Nijitenge na ulimwengu, nisivutwe na ulimwengu na furaha ya ulimwengu, anasa za ulimwengu. Hii mode inakuya nisianze itetemekea. Huyu anatia hivi, anashanje kila siku, anafanya hivi, anauza mafuta ya kugeuza mwili, anavaa madekolte vya vile. Nisianze angalia vile. Nikaanza ona mwili wangu, huu mwili ni sadaka ambayo inapaswa kumpatia Mungu. Sadaka kamilifu ya kumpendeza Mungu. Nikaona kumbe nilikuwa nikijidanganya. Sababu mara tunasikia Mungu haangalie mwili, anaangalia roho. Hapana, hapana. Mungu anaangalia na mwili. Katika miili yetu tunapaswa kumpendeza Mungu. Mtu anapovaa, anapotoka nyumbani anaangalia, je, hii mavazi yangu inampendeza Mungu? Je, hii mwili ninaitengeneza kwa utukufu wa Mungu wala kwa ajili watu wanione? Mungu anaangalia mwili na anaishughulikia sana. Afya yetu Mungu anaishughulikia sana. Mili yetu impendeze na imtukuze Mungu. Haiko mwili ya kuonesha watu, haiko mwili ya kuexpose, ni mwili ya utukufu. Hapa naanza kuona haya ni sababu ninaionyesha na kwa ajili ya ushuhuda ya kukusaidia wewe mwenzangu. Ndio maana naanza naona sasa aetu nilikuwa najiruhusu kuvaa kama hivi. Wimbo ambao mimi nasema unamtukuza Mungu na utaenda katika ulimwengu mzima. Hapa ndio naanza kuona namna gani nilifikia kiwango hiki. Oh. Hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu. Huu mwili ni hekalu la Roho.
Huu mwili unapaswa kuwa mtakatifu. Huu mwili tuushughulikie kwa sifa za Bwana, maana humo ndimo Roho wa Bwana anakaa. Nilipoelewa hayo yote, ndugu zangu, nikasema hapana, najitoa kwako Baba. Kama ni kuchekwa wacheke, kama watadharau wadharau, lakini nifanye mapenzi yako. Haleluya. Kwa sababu mlinunuliwa kwa bei, basi tukuzeni Mungu katika mwili wenu na katika roho yenu, maana ni ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Tumtukuze Mungu. Sifa zimrudi yeye kwanza. Tusiimbe juu ya kuimba tu. Tuko tunaenda mbinguni. Na tutaulizwa siku moja, wangapi tulivuta kwa Bwana Yesu kupitia mwili wetu, kupitia matendo yetu. Unitafute, e Mungu, na ujue moyo wangu, unijaribu ujue mawazo yangu. Mara mtu hajui kama iko kipofu, unakuwa naona mambo yote ni kawaida. Hapo mwimbaji wa Zaburi akasema, unitafute wala unichunguze, e Mungu, na ujue moyo wangu, unijaribu ujue mawazo yangu. Maana mara mimi sijui kama niko katika mapenzi yako, mara nawaza niko katika mapenzi yako, kumbe siko. Lakini Mungu unichunguze mwenyewe. Wewe unayesoma yote, unayejua yote, unichunguze Baba, uone kama njia yoyote ya uovu ikiwa ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Haleluya. Ambia Mungu akuchunguze. Mama, baba, dada, kaka, ambia Mungu mwenyewe akufunulie, akuchunguze. Je, uko mapenzi yake? Je, unahubiri mu mapenzi yake? Wala unahubiri kusudi watu wakuone? Je, unaimba ili upate pesa, ili uonekane, ili ujulikane? Ambia Mungu akuchunguze kama wewe mwenyewe haujitambui. Maana kama haujitambui hauwezi ukatubu. Ambia Roho Mtakatifu akufunulie nini na kufunga na akuweke huru. Mungu atusaidie. Haleluya. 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 Ni Mungu asomaye mioyo, anajua moyo wa kila mmoja wetu. Wakati waliposikia maneno haya, wakachoma katika mioyo yao. Wakawaambia Petro na mitume wengine, tutafanya nini ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mupate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea zawadi ya Roho Mtakatifu. Petro akawaambia watu watubu. Bila kutubu hauwezi na kubatizwa kwa jina la Bwana Yesu hauwezi ukapata Roho Mtakatifu. Nilipotubu Bwana Yesu, nikabatizwa kwa jina la Bwana, nikapata roho, zawadi ya Roho Mtakatifu. Na sasa nimekuwa kiumbe kipya. Na wewe unahitaji kutubu. Na kama haujui dhambi zako, ambia Roho akufunulie wewe ni nani. Haleluya. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho ya Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kama hauna Roho wa Mungu, hautaingia mbinguni. Tunahitaji kuongozwa na Roho wa Bwana. Haleluya. Naona maisha ni yenye maana, ni kutumikia Mwokozi. Kuishi ni Kristo na kufa faida kwa kila Mkristo wa kweli. E Bwana Yesu, nifunze kutumikia wewe vema, wakati ubakio tena wa mwendo wangu duniani. Wakati ubakio tena wa mwendo wangu duniani. Maisha ya maana ni kutumikia Mungu. Niliacha vyote nyuma, nikakubali kufuata Bwana Yesu. Namuomba nisaidie Kumtumikia vema wakati wangu mdogo ambao umebaki hapa chini ya jua. Sina tena muda wa kupoteza. Sina tena wakati wa distraction. Hapana. Ni muda wa kutafuta Bwana na bidii yote, maadamu anapatikana, maadamu angali kwenye kiti cha neema. Ni muda wa kugomboa muda. Siku nilizozipoteza katika mambo isiyofaa, sasa ni muda ambao niko natafuta kabisa ni ugomboe, maana saa ni za jioni. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Hapa ni wakati tumezika mtoto, kama vile Ayubu na mimi nimesema, Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Nikajifunza kubariki jina la Bwana katika kila jambo, na ninamshukuru sana, maana kupitia kipindi hii nilipata neema ya kumkaribia, maana macho yangu yalifunguka sasa. Hey, ndugu yangu, usingoe ufike mbali. Umesikia ushuhuda huu, usingoe upigwe fimbo, usingoe uende mbali. Hapana, badili maisha yako maadamu ungali unasikia neno la Mungu, na usiogope majaribu wala vipindi ambavyo unavyovipitia, maana viko vinakukaribisha na Mungu wako. Haleluya! Kwani majaribu yahimiza msafiri mwendo. Jina la Bwana libarikiwe katika kila jambo. Anastahili kuaminiwa, anastahili kupewa sifa, anastahili kuabudiwa. Baba wa milele, Mungu mwenye nguvu, mshauri wa ajabu. Haleluya, haleluya. Lakini maneno yote yaliyokuwa faida kwangu niliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Ndiyo kweli, na ninahesabu maneno yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri wa kujua Kristo Yesu Bwana wangu. Kwa ajili yake nimepata hasara ya maneno yote, nikiyahesabu kama mavi ili nipate Kristo. Mungu atusaidie sana. Yote yaliyokuwa faida kwangu na yaona bure. Yale yote yalikuwa yakinisumbua mwili, afya, nipendeze, yote na yaona bure. Kwanza ni bure na kama vile mavi. Ninajua ya kuwa nguvu za giza, nguvu za giza, pepo wabaya wanakuwa wanavutwa na matendo ya mwili. Maana hawajui roho yako, hawajui roho yangu, lakini wakiona gisi niko nje wanasema huyu matendo yake haimpendezi Mungu. Ona hata gisi anavaa, ona gisi anajipamba, hapana, huyu hapana. Hayo yote kwangu ni mavi, lakini napenda kumpendeza Mungu wangu. Haleluya. Zinavutwa na matendo ya mwili, nguvu za giza. Asante Yesu kwa kuniweka huru, kwa kunitoa katika utumwa wa dhambi na mambo ya mwili na ya dunia. Uhimidiwe kwa kuyafungua macho yangu ili nipate kuona na kuijua kweli. Amina. Haleluya. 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 Jina la Bwana libarikiwe. Ninamshukuru Mungu kwa kunisaidia, kwa kuniwezesha kutoa ushuhuda huu. Hii ni kipindi cha kwanza. Siku zijazo mtaona kipindi cha pili ambacho nitawaonesha mahali nimefika na vitu ambavyo nimepitia na uweza wa Mungu, Mungu wa mababu zetu Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu wa manabii, Mungu wa mitume. Haleluya. Yeye yule jana, leo na hata milele. Mungu wa Biblia, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu, ninamuona kila siku. Namuona kila siku. Amani yake ipitayo akili yangu inahifadhi moyo wangu. Uaminifu wake ambao ni ngao na kigao. Haleluya. Rehema zake, huruma zake, fadhili zake ni za milele. Akili zake hazichunguziki. Hekima yake iko juu sana. Na anatumika si kwa majeshi wala silaha, bali kwa Roho Mtakatifu.
Basi jipeni moyo, farijikeni na maneno haya. Mungu anastahili heshima zote, na tusiogope, tumpendeze katika njia zetu zote. Haleluya, haleluya. Basi mkitaka kuwasiliana na mimi, namba hizi ziko hapo, mnaweza mkanitafuta na kunipata. Mungu awabariki nyote. Amena.